Sai Steven JR Junior, mzee wako mimi nimemsoma vizuri, namfahamu pia mzee wako alikuwa nguli huku huku, kwa hiyo huku ulipokuja hujaja kwa bahati mbaya.
Ya sahihi. Umerithi.
Utajiri ni matokeo, lakini huko uko sehemu sahihi kabisa.
Yeah. Okay.
Watu wa Simba wanaonekana hawana pressure, yani kuona makundi wao wanajinasibisha kwamba haya ndo maeneo yao, yani maisha yao ndo ya mpira yameanza hapa. Hata Mediali amesema sasa ule wakati wetu jamani ndo huu. Simba kapewa kundi na yeye ana Raja Casablanca, taifa ambalo mpaka sasa hivi tunazungumza kwa Afrika, hata kama hawataki ndo limebaki kwenye kombe la dunia, lakini wanawapo Simba wenyewe.
Yeah.
Ukitazama kundi la Simba, ulipata picha gani ulivyoona ratiba ile kundi limemalizwa kupanga pale, na ukitazama Simba kwa sasa?
Okay. Story ya Simba, uzuri Simba walishaiandika story yao. Kwa hiyo wewe unaisoma tu story ambayo Simba alikuandikia. Simba walituandikia story dhidi ya Al Ahly. Simba walituandikia story kundi lilikuwa na AS Vita Club DR Congo, Simba wenyewe wakiwepo wakawa na Nkana, lakini Simba waliqualify. Simba walituandikia historia wakiwa na Al Merrikh, Al Hilal, Al Ahly, AS Vita tena, Simba aka top the group. Kwa hiyo kama Simba alikaa na Al Ahly, who is Raja? Bingwa wa kihistoria ni Al Ahly. Raja ni nani? Ana makombe matatu kwa bingwa, mawili shirikisho, mwenzake ana 10 huko plus. Simba ana hiyo confidence kwa sababu tayari ameshaandika historia. Anaenda kuisoma tu. Lakini Vipers ya Uganda changa anakuja. Simba amesha kucheza na AS Vita, who is Vipers? Alishatuandikia historia. Kwa hiyo mimi nilivyoliona lile group la Simba, sikuwa nasema kwamba Simba atakuwa kwenye group la kifo na nini, kwa sababu alishawahi kutuambia alishakuwa group la kifo mara mbili, na mara mbili hizo hizo akakimbia kifo. Sijui umenielewa?
Mara mbili hizo hizo.
Akakimbia kifo. Kuna moja alikuwa wa pili, kuna moja akaongoza kabisa kundi lenyewe.
Kuna moja akaongoza kundi. Na Piso Msana yupo, Piso Msana
Umo humo ndani. Tena na lingine ilikuwa na RS Berkane pia kombe la shirikisho.
Serikali.
Ya, alifungwa kwa Mkapa pia. Na ile kina US Gendarmerie na ASEC Mimosas. Kwa upande wa shirikisho wale walikuwa watu wakubwa kwa sababu Berkane alienda kuchukua ubingwa. Ya, ASEC Mimosas akasogea mbele kidogo akatolewa hatua inayofuata. Kwa hiyo walikuwa na quality. Kwa hiyo Simba naye alifika robo vile vile. Kwa hiyo akatolewa kwa mbindi sana Orlando Pirates. Na mind you, huo ulikuwa msimu uliopita ambao watu walisema Simba hii sio kama ile. Hii Simba kwenye ligi ina mapungufu hivi, michuano ya shirikisho haiwezi kufika mbali. Simba akafika akacheza kwa Mkapa, akatoka sare bila kufungana. Akaenda kucheza kule away na nani Pirates. Simba akalazimika kwenda dakika za niongeza. Ya, basi alishinda moja huko kwa Mkapa nakumbuka. Ilikuwa sare ya bao moja, sare ya bao moja, wakaongezewa dakika hazikutosha, Simba akaondoka kwa penalty.
Alishinda moja, Bernard Morrison penalty ilikuwa ile.
Nakumbuka Mkude alikosa. Kwa hiyo na wengine. Kwa hiyo sasa ile ilikuwa statement kwa sababu Simba alichowin kwa vilabu vyote vya Tanzania ambavyo kwa sasa havijamshika Simba, mentality ya kucheza michuano ya kimataifa ni silaha ambayo kwa Simba wanayo, yani huwezi kuichukua wewe. Yani huwezi kuivuruga sasa hivi. Simba na miaka 6 sasa hizi wameiandaa. Wanaishi nayo. Mwaka wa kwanza wanafeli, mwaka wa pili tena wanafika robo, wanaanguka, wanafika robo tena, wanatoka kule wanafika robo tena. Kwa hiyo ipo kwenye baadhi ya wachezaji wengi ambao wapo, akina Mzamiru wamecheza, akina Mkude hao, wakina Aishi Manula, wakina Kapombe, wakina Zimbwe wamecheza hii kwenye hii mentality ya hivi, wakina Boko. Kwa hiyo wanajua kwamba okay, kuna siku tukitaka kucheza kikubwa huwa tunafanya hivi. Kwa hiyo ule uzoefu ndio utajiri. Of course yeye na Raja anawapa nafasi ya kuqualify group lao. Vipers ni tishio kusema ukweli, kwa sababu ni timu ambayo kwa mataifa Afrika Mashariki na Kati ambao wanaongoza wachezaji kuwa physical na kupick order vizuri, Uganda ipo. Kwa sababu pia nadhani lugha ya Kiingereza pia inawasaidia. Kwa hiyo wanachosema kocha exact wanaelewa nini kinatakiwa, wanaenda kupiga mzigo. Na wana discipline sana ya mpira, wamekulia wakiwa kina Babosi wale Byaruhanga wanahusishwa kuja Yanga, wameing'arisha Vipers. Sasa Robi Manzoki kabla ya kwenda Dailan China amekuwa top scorer, mchezaji bora ligi ya Uganda akiwa pale. Wakina Hamisi Kalisa wako Vipers. Kwa timu nzuri na ukiona kabisa ni timu ambayo changa inakuja juu. Lakini nikitazama experience ya Simba naona hiki kitu Vipers hakipo. Vipers anaweza ka dominate possession, lakini Simba anaweza ka win match kikatili. Kwa naona Simba hapa na nafasi. Na mind kitu ambacho pia kinanifanya hivyo ni style ya uchezaji kwenye michuano ya kimataifa. Ukitazama hizi mechi za kimataifa wakati Simba na qualify, hamna mechi ambayo ukiangalia unasema ah, jamani Simba leo kaupiga. Kapossess, kafanya nini? Uoni. Lakini unaona magoli yanaingia. Kwa nini? Juma Mgunda na bench wamegundua uimara wa Simba upi kwenye kufanya nini. Kwa hiyo wao wana wachezaji wafuatao. Hawana mpira, Simba wako kwenye box lao kwa asilimia kubwa.
Wakiwa na mpira, center of transition, Chama anapiga long pass kwa mtu mwenye speed kuliko wote, Augustine Okrah. Anatanua defense, anasubiri finisher mzuri Moses Phiri. Kwa hiyo ukitazama Moses Phiri tayari amefunga goli 5 sijui 4 kwenye hiyo stage. Goli zote tatu counter attack, kwa sababu ndo style yao. Chama, Okrah, Phiri, goli. Chama, Okrah, Phiri, goli. Chama, Mzamiru, Phiri, goli. Hivyo wanavyocheza. Kwa hiyo ni rahisi kuwini alama. Kuwini alama nyumbani kwa sababu unacheza kimkakati. Alafu kuna ile notion ya kwamba kwa Mkapa atoke mtu. Simba umeishi sana hiyo. Wao inda, sijui toto wao tu, atoke mtu, iwe jua, sijui vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unawaona wana nafasi kubwa ya uzoefu. Kwa unaona Raja of course ni timu ambayo hivi karibuni imecheza nusu finali kwa mabingwa miaka 4 iliyopita, na juzi hapa wamecheza nusu semifinals. Unaona yes, hii ni timu. Lakini sasa wameitoa National Al Ahly. Kwa hiyo ukiwaona wale unaona okay, hii ni timu kubwa Afrika. Wana nafasi ya qualify Group C klabu bingwa Afrika. Lakini kuna Simba, then kuna wakina Vipers. Kwa hiyo mimi naamini Simba ana hiyo nafasi kubwa. Kingine ambacho Simba anaweza akachukua kama tahadhari ni kwamba asielewe sifa kuona mimi sasa naijua hii michuano. Wakachukulia hii mechi kwa namna ya tofauti kwamba okay, hawa Vipers wanatoka Uganda ni wachanga, naweza nikaenda nao hivi. Inaweza katokea scenario tofauti. Waweke concentration ya hali ya juu kwenye kila mchezo, wanaweza kawini alama na wakifanya masiara, watu wakifanya masiara na Simba akaendelea kuwa na mentality hiyo, Simba anaweza akatop up the group tena kama ambavyo walifanya. Kwa sababu ukijiandaa kwa tahadhari kubwa, utakuwa makini kwenye kila jambo. Na ukishakuwa makini kwenye kila jambo, utafanikiwa. So ukifanikiwa utashangaa uko on top ya kila mtu. Watu ili group C vipi? Simba, Raja, Vipers na wengine. Kwa hiyo mimi nawaona Simba wana nafasi kubwa ya kuqualify pia. Kwa hiyo kwa timu za Tanzania msimu huu kwa binafsi, makundi nilivyoyaona, naona Simba klabu bingwa Afrika na nafasi ya kwenda robo, the same kwa Dar es Salaam Young Africans.
Simba ndo maneno mengi kuhusu usajili. Inaonekana Simba hata watu wa mitandao wanajua Simba ina mapungufu mengi. Wanatajwa kina Saido Ntibazonkiza, Manzoki umemtaja hapo, wanatajwa, lakini wanasema ikiwezekana pia mkopo fulani wa Miquissone kurudi kidogo.
Yeah.
Kwenye dirisha hili la usajili kama ambavyo ulizungumza kwa Yanga, ukitazama Simba na yenyewe ni maeneo gani aidha ya kuboresha, kurekebisha ama kuleta vyuma moja kwa moja?
Mabeki wa pembeni wa Simba wanahitaji kupokewa, hususan wa kulia. Shomari huwa hayupo fiti muda mechi nyingi. Naona Simba wanahitaji kutafuta kitu kule. Kwa muda mrefu wamepata hii dhahabu, wameitumia muda mrefu. Naona dhahabu inapungua thamani. Umri unasogea, majeraha yanamkaribia, anaumia mara nyingi. Kwa hiyo akikosekana upande wa kulia mchezaji Shomari Kapombe, huwa hakuna mchezaji exact anayecheza kama yeye. Mwenda Mind yule ameumia muda mrefu. Karibuni alianzisha kitu chake kutokana na umri wake ilikuwa perfect. Lakini sasa na yeye hayupo. Na kuna mechi tuliona na KMC alicheza Erasto Nyoni, na mechi ya Azam ilikuwa chaos. Umri mkubwa sana, speed iko chini ya Nyoni, nishati iko chini, haendani na kasi ya wengine. Huwezi kumlaumu, ndio option ambayo alikuwa nayo kwa muda huo, na Nyoni tayari ameshachoka. Kwa hiyo anahitaji kutafuta mtu kwa upande ule ambaye anaweza kufanya kitu. Lakini kingine, nishai kuona kuna kipindi Onyango ashacheza namba 2. Of course anaiweza namba 2.
Hata timu ya taifa ya Kenya nishamuona kuna siku alikimbizwa.
Yes. Lakini japo inakuwa sio ile ya kushambulia sana kwa sababu ya kasi yake. Dakika 90 anaweza kumalizia mechi kimkakati kwa sababu ana upana wa wachezaji, anaweza akacheza katikati Inonga aidha na Otara au Kennedy Juma, afu yeye akacheza upande wa kulia kuziba gap kwa muda mfupi, japo hawezi kuwa yule kwa sababu namuona Onyango akiwa bora sana katikati. Mind you, kama kuna daraja la beki ambaye analitoa Tanzania, ukitazama unasema hii Harvard, Joash Onyango ni kiboko. Nakumbuka statement hiyo alitoa Jose Mourinho, alikuwa United cheza UEFA Champions League, mchezo mgumu na Juventus. Juve walikuwa na Leonardo Bonucci, walikuwa na Giorgio Chiellini. Yes, afu Barzagli naye alikuwa ndio yupo anamalizia ile BBC ile. Man U walifanya kila kitu kinachowezekana. Of course walishinda mechi moja 2-1 mwishoni, lakini ile umakini wa kuwa nao ile defenders wale wa Juve, Mourinho akasema hii level ni sawa na level ya Harvard. Watu wanaweza kupata somo. Yaani Harvard chuo kikubwa sana duniani, kipo Marekani. Kwa hiyo na kwa Tanzania tafsiri ya beki, napenda anavyomuita Mpenja, anamuita nusu mtu nusu chuma. Onyango kwenye area duels sidhani kama kuna mtu anamweza, anathubutu sana. Anaruka kichwa hata nyuma ya striker hapa. Kama kuna sometimes unaona anavaa bandage.
Is a tiger defender. Chini anatandika reli vizuri, passing sio bora sana lakini anapiga connecting za kuanzisha. Kwa yule akicheza kati naona ni shujaa, japo na umri nao unasogea, wepesi wake unapungua. Kwa hiyo akicheza namba 2 kuna vitu vingi watamiss katikati. Of course Inonga anaenda vizuri lakini anajua pia kupanga mwenzake. Kwa hiyo akicheza katikati anakuwa very superb. Kwa hiyo nadhani kwenye eneo la mabeki wa kulia sema ibidi wafanye kitu. Lakini kushoto Zimbwe amerevamp sasa. Kuna break alikuwa anahitaji aipate ya kisaikolojia na ya kimwili. Naona Dubai ile limemsaidia. Amerudi amekuwa mpya. Yes, kwa hiyo naona control zinalala, speed yake inakaa vizuri. Zimbwe naona yuko fine. Lakini katikati wanatakiwa kusajili pia kiungo mkabaji kwa sababu mimi naona maisha marefu ya Mkude ya Simba kwa siku za usoni sioni nafasi.
Mkude
Tena nikupe tu exclusive kwa Kachero. Nilizonazo ni kwamba
bwana, exclusive hii hapa, chukua.
Jonas Mkude pia watamwacha.
Dirisha dogo au?
Kuna nafasi kubwa ya kumwacha. Ya, kwa hiyo na wao itabidi watafute replacement ya kiungo ambaye atakuwa mkabaji. Of course wana Mzamiru na Kanuti. Kuna mechi wanakaba sana wanakuwa vizuri, lakini kuna mechi unahitaji hawa viungo wafanye transition. Wanakuwa na shida kwa sababu sio wabobevu sana kwenye pass, hususan Mzamiru. At least Kanuti ana pass connecting nzuri kuliko Mzamiru na footwork yake. Kwa hiyo hapa wanahitaji pia kufanya jambo kureplace hao wanaotoka, lakini pia kuna mjadala kuhusiana na Chama, asipocheza Simba anakuwa na shida. Of course ni kwa sababu yupo ndio maana inakuwa hivyo, ila kuna msimu wa kuwepo Simba pia alicheza robo finali ya kombe la shirikisho. So ni masuala tu la mwalimu kucheza nalo, yani sio discussion kubwa, ila ni mwalimu kucheza na mpango mwingine wa timu kufunga. Kwangu mimi sioni kama ni discussion ya watu kukimbizana, kwa sababu hakuwepo Simba msimu juzi uliopita, Simba watu wakaingia robo finali bila Chama, yeye akiwa Berkane. Kwa hiyo waliweza kumove. Kwa hiyo nadhani kwa sasa tena wana mtu kama Okra ambaye speed yake ni nzuri, Sakho akiwa kwenye uwezo mzuri anaweza akatengeneza nafasi, fouls nyingi, akafunga magoli ya kushangaza, japo mentality yake na yenyewe inakuja na kupotea, ile consistency hana. Watu wanasema utoto, lakini mimi naona kama hakanywi vizuri kiufundi na mwalimu. Walimu wa Simba si wakali kwa Sakho, nataka kuamini hivyo kwa sababu anaendelea kufanya anavyoviendelea. Ila angekuwa na mwalimu mkali, let's say Nabi vile alivyokuwa na pay attention kwenye tactical discipline ya mchezaji, ungeona Sakho anabadilika zaidi. Let's say angekuwa na Hans van der Pluijm yule wa zamani wa Yanga, angekuwa hata na Patrick Aussems yule wa Simba au Sven van der Beek. Yes, Sven sahihi kuliko hao wote. Yana discipline sana mchezaji kiufundi. Unatoa mpira saa ngapi? Unakaa nao mpaka hapa kwa nini? Kwa nini unakokota hapa? Yule yuko kwenye nafasi. Kwa nini unataka kulazimisha hapa? Ana pay attention kwa hizo details. Sakho angepata mtu mzuri sana wa kumuongoza. Lakini kwa hawa naona wanachia out anachokifanya. Anapiga feint, anaangusha mtu, hata anafurahi, anapiga pasi, anaomba, lakini kwa speed alionayo, physicality alionayo, nguvu alionayo, na kuhakikishia Sakho angepata discipline ya uchezaji, nchi isingemwimba Chama hata kidogo.
Mtu aliyekuniambia huyu jamaa akicheza kwenye ubora wake ni Hazard wa Tanzania.
Nakwambiaje? Akicheza kwenye ubora wake Sakho, akipata hiyo tactical discipline na mentality ambayo iko very strong, Chama hatoimbwa. Kwanza atakuwa na speed, atakuwa anawapita watu kwa kuvutia kwa kasi. Pili, anachenga za ubunifu, watu wangekuwa wanakaa chini zaidi ya Chama. Tatu, anajua kupenetrate mipira kwenye box kwa kasi, soka la sasa linataka. Nne, anajua kufunga kwa shuti pia hata kwa mbali, amefanya hivyo. Kwa hivyo vitu vinne ambavyo anavyo na yule strong na ule ufupi alionao yuko physical, ingekuwa bonge moja la story hapa Tanzania kuwa na mtu kama Sakho. Lakini no thank you, watu tunabaki kumkumbuka Luis Miquissone na si Sakho tena. Kwa hiyo ndio maana nikasema bench inaonekana kama wanachia out anachokifanya na si kumuongezea tactical discipline kwa ukali huo.